Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu.
Karibu kwenye Gen X Online TV. Leo imekuwa ni siku nzuri zaidi, siku ya kimichezo na siku ya kukupa radha haswa katika masuala ya kimichezo. Najua wewe pia ni mwanasoka ambaye unafuatilia kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea haswa katika masuala ya kabumbu. Leo pia imekuwa ni siku nzuri sana ambapo klabu ya Simba wanaingia uwanjani kukumbana na klabu ya Tanzania Prison katika mchezo ambao watachezeka majira ya saa 1 kamili za usiku kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Najua hapo ulipo unatamani kufahamu ni kipi ambacho kimekuwa kama ni news mpya kabisa, yani tunasema habari iliyotufikia hivi punde yenye kutupa habari zote kuelekea katika mchezo huo. Mchezo utachezeka majira ya saa 1 ambapo timu ya Simba ndio wenyeji katika mchezo huo. Lakini pia habari nzuri ni kwamba kikosi cha Simba wameweza leo kufanya mazoezi ya mwisho kujiweka vizuri katika kucheza mchezo huo ambao majira ya jioni usiku hivi saa 1 utakuwa wenye kuanza. Habari njema kwamba wachezaji ambao wakutumainiwa kwenye klabu ya Simba wote wako vizuri, wakina John Bocco, wakina Meddie Kagere, lakini pia vile vile wakina Chama, wakina Mugalu na wachezaji wengine wako vizuri, na mchezo huo umekuwa ni mchezo wa ushindani kabisa. Klabu ya Simba tutambue tu mpaka sasa hivi wana alama zisizopungua 25 wakiwa wamezidiwa alama 10 na watani wao, wanazungumzia klabu ya Yanga. Yote kwa yote ndani ya dakika 90 itaamua ni nani ambaye awe mshindi katika mchezo huo. Tutambue tu kama klabu ya Simba itashinda watakuwa na pointi 28, ambapo hapo watakuwa bado pointi 7 kuipata klabu ya Yanga, lakini pia vile vile wakitoa suluhu watakuwa na pointi 25, pointi 26, na wakifungwa watakuwa na pointi 25 hizo hizo. Yote kwa yote tuombeane kwa Tanzania Prison wafanye vizuri, lakini pia vile vile napo kwa Simba kama ikiwa ni bahati yao wafanye vizuri. Usisahau kusubscribe hapa, tunakupa stories zenye uweledi, lakini pia vile vile na zenye kusisimua na kukufanya ufahamu kile ambacho kinakwenda kujitokeza katika masuala ya kimichezo. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, you can call me da. Katika Instagram yangu natambulika kama CWGTZ. Utakometisha sana, subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu. Bana, ciao.